Mimi naitwa Daudi Benjamin na ni mdau wa michezo hapa nchini, na nina maoni yangu kuhusu ushiriki wa timu zetu za vilabu katika michuano yetu ya kimataifa. Weekend iliyopita timu zetu zilianza ushiriki wao katika michuano ya kimataifa katika mechi za awali, na nadhani matokeo yaliyopatikana ni matokeo ambayo hayakuwashtua watu wengi kwa sababu yanaendana na matarajio. Yanga kwa sasa ni timu yenye ubora sana, ubora wa hali ya juu katika ligi ya ndani, lakini pia kimataifa. Kwa hiyo matokeo waliyoyapata ni matokeo ambayo watu wengi waliyatarajia, hususan kutokana na aina ya mpinzani ambaye walikuwa wanacheza naye, ambaye ni Vital'O, ambaye ni timu katika ule ubora bado haijafikia Yanga hata kidogo. Kwa hiyo ushiriki wa Yanga katika hizi hatua za awali uko straightforward, yani hatutegemei kwamba watakwama sehemu yoyote na tunatarajia kuwaona katika hatua ya makundi. Lakini kwa upande wa Azam na Coastal Union hawakupata matokeo mazuri sana, japo Azam alipata ushindi, lakini ushindi finyu ambao utampa kazi ngumu kidogo katika mechi ya marudiano ambayo itakuwa ugenini. Azam na Coastal Union ni wageni kwenye hii michuano. Kwa hiyo katika michuano ya kimataifa itabidi tu kidogo wawe wavumilivu, kwa sababu itawachukua muda msimu wa kwanza, wa pili, hadi waje kuzoea namna ya kucheza hii michuano. Kwa hiyo kwa Azam chochote kinaweza kutokea katika game ya pili, pengine anaweza kupata ushindi, lakini pia hata akipata ushindi nafasi ya Azam kufika hatua ya makundi bado ni ngumu sana, kwa sababu hata akipata ushindi anakuja kukutana na mshindi kati ya JKU na Pyramid, ambao Pyramid wao kwenye hii michuano ni wazoefu zaidi na wana level ya juu kidogo kuliko Azam. Kwa hiyo kwa sasa Azam wasiwe na ile pressure ya kutaka kufanya labda ambacho Simba na Yanga wanakifanya kimataifa. Hapana, wao wameanza safari yao ya kimataifa, kwa hiyo wajitafute kwa spidi yao. Kwa sasa hivi it's all about kupata experience ya kucheza hii michuano, jinsi gani ya kucheza hii michuano, jinsi gani ya kuboreka. Lakini pia kwa Coastal Union wao nadhani safari yao imeishia hapo, japo kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Lakini kwenye second leg ile kusema kwamba watapindua matokeo ya game ya kwanza ni ngumu sana. Kwa hiyo na wao wazidi tu kuboreka, wajue jinsi gani ya kucheza hii michuano. Pengine msimu huu akifanikiwa tena kumaliza top 4 katika ligi, next season watakuwa kidogo wamepata uzoefu zaidi na namna gani ya kuiapproach hii michuano ili waweze kusonga mbele. Kwa maoni yangu ni kwamba vilabu vyetu ushiriki katika hii michuano ya kimataifa bado tunategemea Simba na Yanga ndo watakuwa na mchango mkubwa na wanaweza kuliwakilisha taifa na kidogo kufika hatua za mbele zaidi. Hasa hasa Yanga ukizingatia last season alitolewa katika hatua ya robo finali na Mamelodi Sundowns, lakini pia kutolewa katika hiyo mechi ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na sintofahamu kubwa kutokana na aina ya goli ambalo walinyimwa, na msimu huu wanaonekana wameboreka zaidi. Kwa hiyo pengine tuna matarajio kwamba wanaweza kufika kwa mara ya kwanza, vilabu vyetu vinaweza kuzidi ile hatua ambayo tumeizoea robo finali na kuweza kufika nusu finali au hata finali katika michuano ya Champions League. Coastal Union anakamilisha ratiba kwa sasa. Muhimu tu ajifunze alipokosea, uzoefu aupate, pengine akifanya vizuri msimu huu kwenye ligi, msimu ujao akiingia tena kwenye michuano ya kimataifa kidogo atakuwa ana uzoefu zaidi na aina ya wachezaji ambao atakuwa amesajili, kaliba ya wachezaji wake labda hiyo itamsaidia kucheza michuano ya kimataifa. Kwenye michuano ya kimataifa ukiangalia kinacho make the difference, kitu kikubwa ni ubora wa wachezaji ulionao. Ukiangalia vilabu vyetu Simba na Yanga vinapata wachezaji kutoka hayo mataifa ya magharibi huko.
Unaona? Kwa hiyo ubora wa wachezaji wa Coastal Union na mpinzani wake ndio ulikuwa difference kubwa katika ule mchezo. Unaona? Kwa hiyo nadhani pamoja na uzoefu, Coastal Union ndo mara ya kwanza kabisa anashiriki hii michuano. Unaona? Kwa hiyo ni mara chache sana kwamba pap tu unaanza hiyo, hapana. Kwa hiyo kwa Coastal nahisi ni ubora wa wachezaji wao, lakini pia kwa sababu ndio mara ya kwanza, uzoefu wa jinsi ya kucheza hii michuano alikuwa hana. Kwa hiyo ita take time. Ita take time, kwa lazima ajitafute kwa spidi yake, atengeneze project yake, aamini kwamba hili swala linawezekana. Taratibu atapata uzoefu. Hata vilabu vyetu vya Simba na Yanga hadi kuanza kuvizoea kwamba vinashiriki hii michuano haikuwa rahisi. Vilianza taratibu, vinatolewa hatua ya awali, hatua ya awali, hivyo hivyo, wanajifunza, wanapata uzoefu, wanaboresha wachezaji, wanaboresha benchi la ufundi. Hadi sasa hivi ndo tumekuja kuzoea, yani tukiviona hivi vilabu minimum tunajua ni robo finali. Kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, nadhani Yanga wame maintain level yao ya ubora wa wachezaji kutoka msimu uliopita. Ukiangalia wale wachezaji wao muhimu, namzungumzia Aziz Ki, Maxi Nzengeli, Pacome, Aucho, level yao ya uchezaji haijashuka. Unaona? Level yao ya uchezaji haijashuka, na ukiongeza hapo kwamba wameongeza striker kama Dube ambaye ni mmoja ya striker tishio hapa nchini, inawafanya Yanga wawe katika level ile ile au ipande kutoka katika level aliyokuwa nayo msimu uliopita. Aziz Ki level ya performance yake iko pale pale, haijashuka labda kutokana na masuala haya ya nje ya uwanja ya kina Hamisa Mobetto, hapana. Uwanjani Aziz Ki mechi zote tulizomuona kuanzia pre-season mpaka hizi mechi za ngao mpaka hii mechi ya kwanza ya kimataifa, performance yake iko sawa kabisa. Ni mechi moja tu ambayo na penyewe ilikuwa ni first half ndo hakucheza vizuri sana game dhidi ya Simba, lakini second half alirudi mchezoni. Kwa hiyo I think level ya Yanga iko pale pale na itazidi kupanda kutokana na additions walizoziongeza kama ya striker waliyempata. Kwa asilimia kadhaa, asilimia kubwa nadhani zaidi ya asilimia 70 nawapa nafasi Yanga ya kuzidi hatua ya robo finali ambao ndo tumeizoea mara nyingi kwa timu zetu hapa nchini. Kama nilivyosema, Yanga kikosi chao hakijaporomoka kwa namna yoyote. Wameweza kubakiza wachezaji wao muhimu, kipa wao muhimu sana amebakishwa, mchezaji wao muhimu sana Aziz Ki amebaki, na wameboresha timu yao. Na ukiangalia kwa Afrika, timu zinazocheza michuano ya Champions League nyingi hazijaboreka kihivyo. Kama Mamelodi Sundowns hajaboresha timu ukikompea na last season, hali ni wale wale, lakini Yanga ameboreka. Unaona? Kwa hiyo nadhani atakuwa na nafasi kubwa ya kuzidi hatua ya robo finali msimu huu.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi wajumbe.
Hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.